Tatu. Ikiwezekana kati yenu kwa ndio mwisho wetu au meka ndio mwisho wenu. Inshallah Mwenyezi Mungu akatupeleka tupeleke salama wasalimini. Kwa kweli hotuba hii inatosha. Lakini kwa nini tukaitwa umma bora? Na tunasikia kila siku kama kwa kukumbushana kushana kheri na kukatazana maovu. Kwa kweli hotuba hii iliyozungumzwa fawailul musallin, sasa watazungumza waliokuwa hawaswali, wasema kumbe na wanaoswali wana adhabu kubwa. Basi tuko pamoja. Hata wao walioswali watakuwa kwa pamoja na wale waliokuwa hawaswali, kwa sababu hawa wanaoswali wameswali kwa mchezo mchezo. Na wanini nini kikaitwa wailu? Kitu wailu hii tuitaje hii wailu kwanza. Hii wailu, wailu ni jangwa, jangwa kubwa liko kwa akhira. Wailu ni jangwa kubwa la adhabu. Mwenyezi Mungu alifanya makusudi wailu hilo litawaingia wale fawailul musallina, wenye kuswali wakazidharau swala zao. Na kwa nini wazidharau swala zao? Tunadharau kweli. Na tunazungumza haraka haraka pale tutoke inshallah, kuna mashughuli mengi. Pana masuala haya mawili yanatushughulisha sana katika swala zetu. Kwanza kazi zetu na haya mambo yameingia sasa hivi ya utandawazi wa magharibi uliotuletea hapa wa mpira. Masuala haya mawili yanatuchelewesha swala zetu, tunaziacha swala zetu, kazi zetu na huu mpira. Nikizungumza sana yule kwa kutaja mpira, mimi nataja mpaka takufa. Tukesha tutasomea dua huu mpira ufe, yani wasifa wachezaji ufe, huu mpira umetufika pahala fawaili musalla. Mtu anatazama ligi yake ya mpira, anafika ile adhana inasoma, haendi kuswali. Sasa huyu aangalie nidhuru salati zile kulazimu kulipa kadhaa ithnani ni mbili. Nidhuru salati ithnani ni mbili, zikulazimu ulipe kadhaa ni mbili tu. Naumu wa nasia, umelala umesahau, lakini kwa makusudi unamzama zengapuli na unamzama Yanga na Simba, alafu ukalipa kadhaa, finish. Hiyo haijui Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja eh? Na kama unasoma masiara, kaangalie, nenda katika vitabu vyako, atizame huko. Nini sababu ya kuacha, nini sababu ya kulipa kadhaa? Hasa ulipe kadhaa kwa mambo mangapi? Sasa sisi tunalipa kadhaa kwa makondeni, tunalima, tunalipa kadhaa kwa baharini, tunavua, tunalipa kadhaa kama kazini mwetu, na hali ya kwamba huko ndiko kuweka uswali huko kwa jahazini, ngarawani, kondeni. Tunaziacha swali kwa masuala yetu mawili, kazi na hii mpira. Kwa hiyo sitaki nizungumze sana, hotuba kamaliza ustazi akanisimamisha kutokana na hali yangu, siwezi kuzungumza sana. Tushasikia inshallah. Alafu akaniongezea muda kidogo. Kwani sisi hii maana kuitwa hii Jumaa sasa maana yake ni maana kukushana pamoja. Maana yake nini hii maana kukushana pamoja? Sasa kwani tena sisi tusinde swali huko huko tu. Ijumaa ikaswaliwa Kibuni msikiti wao, Kidombo msikiti wao, Shingo msikiti wao, Kazole msikiti wao, Mautoa msikiti wao, basi ingetosha. Kwa nini tukakushana pahala pamoja? Hii siku ya leo ni zikru lil alamina, zikri kwa wale viumbe wa Mwenyezi Mungu, wakumbushane, wapeane mahamda. Hii Ijumaa uchukue leo katika Ijumaa, uchukue leo katika Ijumaa, sio kama unakuja hapo unalala bwana. Tuko pamoja. Kuna wengine hapa sisi tunatoka na kwa khatibu tuandanie usingizi, hatoki muuliza wewe khatibu kazungumza nini? Khatibu kazungumza nini? Mimi ilikuwa licheza sana kunako bahari. Ndio, lakini hapa wakati kule bahari kweli ushotupa mshipi, mtani wa razo wako. Ushotupa mshipi, samaki watado wanadona, utalala wewe. Tunaulizana wafupi, lakini mwa samahani, huyu idara yetu na hapa idara kuu ya Kivunge wapo. Je, nauliza samaki wanadona, utalala wewe? Tena kwani ulali? Na usingizi kuna ulala tena. Lala. Hebu lala. Na kwa kondeni wanachezea jembe. Usingizi haujilala, utizame mguu wako utafanya nini? Lala. Haya, kumbe kuna kwa mpira. Simba na Yanga wanacheza. Lala na kule hadi tena. Kwani hulali kule? Macho makali kama paka, unatazama barabara. Tena na kule lala. Tuko pamoja, hali yangu si barabara. Lala na kule lala, leo hapa tu.
Toka khatibu anaanza, wewe usingizi na wewe hata hujui nini kinachozungumzwa, basi usije. Lala huko nyumbani. Huna faida hii Ijumaa. Tuko pamoja eh? Umeletwa hapa katika kukutana na watu usikilize nini kinachozungumza, ukifanyie kazi. Fawailu lilmusallin, wale wenye kuswali. Alafu yake Sheikh asema hapa, thumma la tusaluna yawma idhin anin naim. Wallahi mtaulizwa na tena mtaulizwa kutokana na neema ya Allah. Neema ya Allah kwanza uzima na kuja hapa ukasikiliza maneno ya khatibu. Inshallah kwa hizo Allah tuwafanyie kazi na tuwe tunasikia, sio kila siku tunakuja tukitoka ndio yale yale. Tukitoka ndio yale tunaenda si hapa hapa mpi punda wala ng'ombe tunaambiwa sisi, lakini tukitoka ndio yale yale. Inshallah kwa hizo Allah kama mshalisikia na mimi mwenyewe najisikia, Mwenyezi Mungu ya kheri atujalie sharia tuondoshe. Al-Fatiha.